Kinapatikana kwenye maduka ya kuuza vitabu yafuatayo: Dar es Salaam, A Novel Idea, Slipway Msasani, Yacht Club Road, Msasani Peninsula, The Book Cave, Mbezi Rainbow, Social Club, Ara Museum Offices, Ikunda Bookshop, Kariakoo mtaa wa Mhunda, House of Wisdom, Mezzanine nambari 22, NHC House, Samora Avenue, Dar es Salaam, MacBooks and Brains, Mlimani City Mall, duka nambari 44, Dar es Salaam, TPH Books, barabara ya Samora, Elite Bookstore, Mbezi njia panda Goba, Mlimani Bookshop, Kariakoo mtaa wa Sikukuu na Lindi. Timiza Malengo, Ubungo Kona, Chuo Kikuu. Bookmart Online Shop, Instagram Bookmart TZ, Twitter Bookmart 1. Jamani Investment Limited, Nyerere Road, Airport Terminal 2. Shinyanga, Kahama Bookshop Center, mtaa wa Lumerezi. Arusha, Kase Bookstore, mtaa wa Sekei. A Novel Idea, TFA Center, Arusha, Tanzania. Dodoma, Lugarawa Bookshop, Dodoma mjini, barabara ya 8. Moshi, Ape Bookshop, Moshi mjini. Christian Bookshop, Moshi mjini.
Wahi nakala yako sasa kwenye duka lolote lililopo karibu nawe.
Hello and welcome to CapChat. As usual, we meet here to discuss on trended stories that happened throughout the entire week, and usually I am never alone in the studio. I'm accompanied with my fellow host from Capital TV, Vanessa Victor.
Hi.
You can always see her every Saturday with Out and About, and Nancy Masengo every Thursday
Definitely.
Yeah, yeah,
with Turning the Spotlight. And you'll see me every Saturday and every Sunday on Culinary Delights and the Decor.
absolutely.
Now, starting with the stories that actually trended this week is the unforgettable 2019 Grammys moments. Now, the Grammys are usually full of surprises, but the crowd at the Staples Center was particularly taken back when none other than Michelle Obama took the stage. And the former First Lady was also joined by Lady Gaga, Jennifer Lopez, Jada Pinkett, and the host Alicia Keys to discuss the power of music. When I saw Michelle, I was like, what is she doing there? Is she going to sing or something?
No, I loved it though, because I think this whole happened because Alicia Keys was the host, and Alicia Keys is very pro-women, pro-female empowerment, and I love that she brought all these strong women out.
Yeah,
Michelle Obama isn't in the music industry, but everybody else that she brought out somebody from the rock industry, from country music, from hip hop, from pop, and that was my favorite part actually of having them all stand up there, showcasing the diversity of these women.
yeah. Mm-hmm. Yeah, absolutely. Yeah, and for me, actually watching the Grammys, the opening of the Grammys, it was so amazing to see Alicia Keys and all these strong women from different backgrounds, different ethnicity being there and representing the rest of the world for women. And actually, I heard someone say that Michelle Obama could be contesting for presidency because there's so much love for her. But it was a great event, and this year I think I felt like there was so much love, you know, yes, from, yeah.
Yeah. Yeah. And unity. Now, when we spoke about music and the power of music, also Sauti za Busara happened like a week ago, but still everyone wants to know about what really happened this year, Vanessa.
Well, first let's look at this clip that our editor prepared for you, and then we'll talk some more.
Okay. Okay, let's check it out.
Sauti za Busara is one of these festivals. It's been happening. This is the 10th year. It happens in Zanzibar every February, towards the first weekend of February, around that. I love it because it brings together artists from all over Africa, from Algeria, like this year, Algeria, Morocco, Egypt, South Africa.
Wow.
You get so many different acts, over 40 acts, 400 musicians, 40 bands performing in a space of 4 days.
Wow.
3 stages.
All of them. Wow.
Yes, the outside Forodhani, the inside amphitheater, and the main stage. This is a well choreographed, well-oiled machine.
Okay.
And as you can see on the screen, it is always jam-packed. It starts on Thursday and ends on Sunday.
Okay.
I think my favorite part of Sauti za Busara this year was watching a lot of Tanzanian artists have really grown. Like Damian Soul, I saw his performance and I was like, wow.
Okay. Yeah. Blown away.
From where he's come from to where he is now, it's night and day he's grown.
Uh-huh.
And this year's theme for Sauti za Busara was say no to corruption, because we know in the music industry, not just in politics and whatnot, in the music industry there's also a lot of corruption.
Yeah. Mm. Mm.
Women ask for sexual favor in exchange for maybe getting music played or just to get airtime.
Sure.
It's sad. So I like that they paid homage to this. And it's good also the fact that they have so many, they have the Swiss supporting them, the Swiss embassy, they have the Norwegian embassy supporting them, because all these people, I think they've seen that this is a really good way to not only bring in amazing music, but also to give Zanzibarians and Tanzanians an income in attending or conducting business.
Yeah, that's rather interesting, actually, what you've just said, because the acts that you see performing in Sauti za Busara, they're very earthy, I'd say, like, you know, they're real, real artists, and
Great. Yeah.
They're not commercial.
like, they're not commercial. So they're people with love, real love for music. So it's fantastic that actually this is happening in Zanzibar in Tanzania. So, yeah.
And do we have like a lot of locals now? I remember last time, I think it when talking about either about the movie Zif or it was Sauti za Busara, one of the two, you were saying that the turn up of the locals.
This year around, I think there were a lot of locals who were in attendance, even a lot of, especially like on Saturday, I saw a lot of people I know from Dar es Salaam were there, and I was like, ah, this is good.
Yeah. Uh-huh. Yeah, we were.
Yeah, but I think also the reason this was is because there were also a lot more local acts.
Mm.
As I said, we had Damian Soul was there, Fid Q was there, and we also even had a group from Mbeya called Wamiduka, which you guys need to hear.
Okay.
I am generally not a big fan, but I really liked their lyrics.
Yeah.
Their music was very interesting.
So it was on the lyrics apart from the sounds to you.
No, even the music, the way they conveyed their lyrics and the way they did their music.
Okay.
Yeah.
And that Wamiduka band was the first time performing on a stage as big as this. So they were given, Sauti za Busara took a risk.
That's nice. So I think you should just allow them to wait and see the whole of the
Yes,
Absolutely.
journey for Sauti za Busara for
Yeah.
definitely.
2019. Just keep watching Capital TV.
Next week.
Now, on 13th of every February, the world stands up to appreciate the role of radio, which is popularly known as the Radio Day. I'm glad that I took mass communication, so I know the value of radio and the voices that we hear every day from Monday to Monday, 24 hours. But apparently, our managing director, Joyce Mhavile, had an interview with East Africa Radio on that day, explaining the meaning and the power of radio in Tanzania. Let's hear it out.
9, mazungumzo, uvumilivu na amani. Tunaamini hivi vitu vitatu vinapatikana kupitia redio. Kwa namna gani? Kwa uzoefu ambao unao katika kipindi chote.
Hivi vitu vyote vinapatikana kupitia radio, kwa sababu ukitumia radio vibaya, inahitaji kauli, neno moja tu kuvuruga amani ya nchi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mtu yoyote ambaye amekabidhiwa nafasi ya kuwa mbele ya microphone, anatakiwa kwanza ajielewe ni kwa sababu gani yeye yuko mbele ya microphone. Kwa sababu unawajibika pale unapofungua mdomo wako kuhakikisha kauli yako itakayotoka sio kauli ya kuvuruga. Kauli yako itakayotoka iwe kauli ya kuwafanya watu, kuwafikirisha, Wale wasikilizaji wako ili nao waweze kutoa mchango kutokana na mada ambayo umeweka mezani na sio kuzua tafrani. Na kuna mada ambazo ukiangalia lazima uwe na uwezo wa kuona kwamba mada hii, maana kila kitu kinaweza kikatupwa hapo, lakini actually kuna kitu kingine chini yake. Kwa hiyo lazima uwe na busara kuona kwamba hii sio hiki tunachokiona, huku kuna ziada ya hapa, Kuna chini hapa.
Kuna chini.
Kwa hiyo unatakiwa na akili ya kuweza kusema kwamba ili tunataka tulibebe, tutafika nalo wapi? Kwa sababu unaweza ukabeba kitu kikakubungukia, alafu hata wale waliokurushia wakakuruka. Watakwambia wewe kwani hujui taratibu zako? Regulations na kuguide jinsi ya kupeleka vitu hewani. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hiyo busara ya kuhakikisha kwamba kinachokuja, je, nikikitumia kitaunganisha taifa, kitanijenga mimi kama kituo, au kitanisambaratisha mimi kama kituo, au nitasambaratisha taifa. Kwa hiyo hamna kitu powerful kama microphone. Kwa hiyo kwetu sisi ni vitu ambavyo tumekuwa tukibalance miaka yote.
So that is how sensitive radio can be. It's there to unite people, to bring people together. Na wale mapresenter, mi nadhani sasa hivi watu wasichukulie poa radio presenters kabisa, kwa sababu ile sauti yao it can either transform you to a better person au ikaharibu. Yani neno moja tu ukieleweka tofauti kidogo tu, madhara yake ni makubwa.
Very true. Ndio maana nilipenda hata MD wetu alivyosema kwamba lazima uwe ni mtu ambaye unajielewa. You have to know who you are because once you get behind that mic, kuna watu wengi wanakusikiliza. And sometimes sio unachokisema, ni tone unayotumia.
Sure.
So it's very sensitive.
There's a big art going on behind the radio.
It is a big art, and I think with the thing about radio that I love the most ni kwamba unaweza ukasikiliza radio you are studying, unasoma, unasikiliza radio, you're doing other things. Tofauti na television. Television you need to like Focus on the screen.
Focus. If you miss something, you miss everything.
True.
Now moving on, boda bodas in Shinyanga have been banned from carrying school girls.
Yeah. Yeah.
I was happy about this because moja ya sababu kubwa ambazo wasichana wengi wa shule kupata mimba za utotoni pamoja na maradhi kama ukimwi na maradhi mengine makubwa yanatokana na vishawishi. Na moja kati ya vishawishi ambavyo vimekuwa vikichangia, ukiacha chips kuku, chips mayai, bodaboda pia iko kwenye zile risk factors.
Free rides.
Okay.
Yeah.
Na mimi binafsi I support and I agree with e-move. Lakini hii sio kwamba ndo bodaboda wamekatazwa ku transport watoto wa shule, watoto wa kike, alafu ndo wameishia hapo.
Yeah.
Because that's not the only temptations ambazo hawa watoto wa kike wana face. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji kuwa addressed.
Exactly. Exactly.
So kwangu mimi this is the first good step.
Yeah.
Lakini bado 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 we need to do more.
What do you think about this, Nancy?
Lakini nadhani kwamba wameamua kufanya hivi kwa sababu ukiangalia yani bodaboda sasa hivi zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo I think girls walikuwa at a higher risk of actually having these men enticing them into like getting free rides for sexual favors. Kwa hiyo nadhani kufanya hivi imekuwa ni nzuri sana kwa watoto, na sio watoto tu, hata ukiangalia wanawake. Yani we like free rides jamani.
Yeah.
Speak for yourself.
Okay.
Speak for yourself. I don't like free rides.
We have to talk about this on one of the main topics.
I like quick Ubers.
That's interesting.
I don't like free rides.
Okay, now moving on, the rare black leopard has been photographed in Kenya, and this has been happening actually for the past few days, where the team from a biologist team, they managed to take a shot of this sleek big cat after spending months and months watching. It is likely, they're saying that it is likely that the black leopards have been living in Kenya all along. It is only that high quality imagery to confirm it has been missing until now.
I like this because I feel even in Tanzania that a lot of our wildlife is not explored.
True.
Like there's so much, yani vitu, kuna sehemu nyingi ambazo kuna misitu ambayo watu hawajawahi kufika au watu ambao wamefika labda wao kwao wanaona vitu vya kawaida.
Bado.
Kama sema anavyopendaga kusema, ukiona simba barabarani lazima utashtuka, lakini ukiona msituni kule unaona kitu cha kawaida.
Barabarani, okay.
Mnyama ni mnyama.
Exactly.
Like I think this is a good thing, and I think at Tanzania we should take a page out of this and we should do more research because I
Sure. Yeah.
Yeah, that's, yeah.
believe we have so much pia.
And this is, it's a great opportunity with regards to tourism, like what Vanessa is saying, kwamba Kuna vitu vingi ambavyo haviwi explode.
Nancy, what's your take on this black one?
Now I'll bet you, I don't know who discovered this black leopard.
The biologist.
Ni one of
Biologists, researchers
Yeah.
biologists, researchers.
say,
Yeah.
Walikuwa ni wazungu.
of course.
Exactly.
Si umeona eh?
Yes.
Umeona? Yani we need someone from outside kuja kudiscover our own things. Ni nini sasa? We need to discover our own things.
I agree.
That's why they're saying kwamba this species perhaps has been there all this long.
Yeah.
Sema sisi hapa tu
Ila sasa sisi hatuna vifaa. Tuna cameras za kawaida ambazo watu wanaenda wanashoot.
yeah. And the way it's black usiku usidhani kama unamuona.
You need extra.
Imagine hapo imebaki macho tu. Imagine you meet this cat.
Na pia it's also your concept ya unakuta labda watu ambao wanaishi kwenye hayo maeneo wao wanaona kitu cha kawaida.
Oh,
Yep.
So hawawezi kukiongelea.
Very true.
sure.
Yeah, sio kitu cha ajabu, sio kitu cha ajabu.
To them it's normal. Kwa sababu unakuta labda hawajui.
Sasa ukiongelea sio kitu cha ajabu, there's something happened this week and I want you guys to listen to this very carefully. There's this guy alikuwa anaishi huko Buguruni.
Buguruni.
This man has apparently been living with tons of garbage in a room. You can just imagine tons of garbage in a room. Mtu alikuwa anaishi vipi? Matakataka yote haya, lakini kitu ambacho kinashangaza zaidi ni hizi taka. Kwanza hazinuki, pili hazina wadudu, hakuna funza.
Yeah.
Tatu, huyu mtu alikuwa anaishi humo ndani, anaingia, anatoka.
Wow.
Tutakuwa na maswali mengi. Let's hear this clip.
Siwezi kuchukulia kwamba ni hali ya kawaida, kwa sababu huyo mtu jinsi anavyoonekana, mfanyakazi wa benki anatoka ndani, shati lake ni jeupe, suruali yake imesimama, kiatu kinawaka, mtu anachana nywele yake inawakawaka, eh? Leo hii anatoka kwenye chumba kama hiki, analala humu, Hata nzi hapo sasa hivi takataka zinatolewa, hakuna hata nzi mmoja, hakuna hata funza anayerukaruka, eh? Harufu hakuna. Na takataka kama hizi nzi ndipo anapopapenda, lakini hamna hata nzi mmoja.
Kwa sababu haijawahi kutokea. Tumeishi duniani hapa, mwenyewe nina umri wa miaka 29 sasa hivi, sijawahi kuona kwamba mtu mtanashati anakaa nyumba chumba chenye takataka, alafu mtu anaingia na anatoka akiwa msafi na ni nadhifu. Kwa vitu kama hivi, mimi kama mimi binafsi imani yangu inanikataza kwamba nisikubali kwamba huu ni ushirikina. Huu ni ushirikina moja kwa moja.
I love the way they were describing this whole scenario. Yani unapata picha vizuri, picha halisi ya kwamba nini hasa kilitokea.
Unajua what came to my mind, guys? I was thinking, actually I was listening to the radio a couple of days back. This guy was saying, unajua kuna watu wengine, they go looking for wealth. They use witchcraft kupata utajiri, uchawi kupata utajiri. And you never know. Maybe this was one of the preconditions that you have to live in a place like that. It's possible.
Actually, yeah, ni kweli kwa sababu mimi nimeshasikia, mimi binafsi siamini in uchawi, I believe in God.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu naamini ukiamini in uchawi it makes it you opening the door for things to happen, watu wakikurushia vitu vikufikie.
Yeah. True. True.
Lakini I think Nancy is right. A lot of times nikisikia hizi stories za watu ambao wana deal na witchcraft, usually it's ina masharti yake. So labda hiyo kweli ilikuwa ndo masharti yake ya
And it's a banker, right?
Kuna mtu ameniambia kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya kazi benki. Hizo taka
Benki ya Posta tena, yeah.
zilikuwa hazitoi harufu, hazina wadudu. It's a comfortable place ambayo kama unaona watu wote pale wamesimama wanaangalia. What if zile zilikuwa ni pesa?
Huwezi jua, Hadija.
Alafu labda kwa yeye akiona anaona pesa, sisi tunaona takataka.
Yeye anaona pesa, sisi tunaona takataka, kwa sababu unaambiwa kwamba
True.
Ndio.
huyu mzee alikuwa kwanza ni mtu wa watu, na ukimwomba 10,000, 5,000, yani kukupa wala sio issue.
Ndio. Mwepesi, mwepesi.
Na ila style yake ya kukupa hakupi hivi hivi, yani anakupa ikiwa well presented, yani
Really?
Mpya.
orchestrated, kama ni kwenye karatasi ama ni kama kwenye handkerchief, that's what they say.
Serious?
Unajua vitu kama hivi vikitokea mambo mengi husemwa, ila kitu kizuri, yani kitu cha kushangaza, ukiacha tu kwamba mtu alikuwa anaishi na takataka ndani na mengine na mengine, lakini hizi takataka zimechukua 4 days kuisha.
Aya. Pale kuna story. Yeah.
Kweli walikuwa kila wanavotoa haziishi.
4 days. Leo ndo zoezi limekamilika.
Yeah.
And that was so weird.
Yes.
Because ni sio mtu mmoja au wawili walikuwa wanafanya hilo zoezi la kutoa hiyo taka.
Big time.
Ni watu wengi wanakuambia kila tunapotoa haziishi.
Haziishi.
So maybe ndo zilikuwa hizo hela, labda akaambiwa hela utakavyotoa zinazidi kuongezeka.
Kabisa yani, kabisa.
Lakini sijui kama ni Dar es Salaam tu ama na mikoa mingine pia vitu kama hivi vinatokea.
Na ulisikia pia alipiga simu, walimpigia kumuuliza vipi hali hapa ikoje, akasema atatoa 300,000 kama watakavyotoa hizo takataka mtu amwekee, wasizitupe.
You see now?
So you see,
Na waste unajua ni for disposal. Yaani mtu huwezi kusema taka zangu nizihifadhi.
Taka zako.
Unajua eh? Yaani you don't want to do something like that. Kuna story hapo na nadhani we need to dig more into this.
That's what nasema kwamba hizi stories za namna hii za mtu kuwa na takataka ndani, mtu kufanya mambo ya kibinadamu yote anafanya ndani.
Yeah.
Unajua Dar es Salaam recently, hata mwaka jana, kuna story nyingi sana zilikuwa zinatoka za mambo kama hayo.
Yeah.
Yaani mtu amepanga, haonekani kwenda uani, haonekani, yeye anaonekana anaingia, anatoka.
na kutoka
Serious.
Anaingia, anatoka. People kept on wondering kwamba huyu mtu mambo yake huwa anamaliza wapi.
Eh, inakuwa vipi?
Then siku ambayo anatakiwa kuhama kahamishwa kwa ghafla, mambo aliyokuta humo ndani ni hatari. Like all the wastes are actually inside the room. Na mtu amekuwa akilala everything.
He was pouring in the house?
Everything in the room.
Yani, yeah.
Not in a house, Nancy, in a room. Imagine a single room,
like waste.
Oh.
everything.
Okay.
All of that, all the deposits. I think even taking bath there, kwa sababu alikuta jaba lina maji taka. It means kwamba mtu alikuwa hata kuoga, alikuwa anaoga chumbani.
Ah, yeah. Ah, yeah.
Kwa hiyo akitoka yeye anatoka amemaliza kila kitu.
Ah,
Mifuko yote ya chakula alikuwa akiingia nayo siku anatoka. Yani when that thing happened, watu kujua what's going on, wamekuta tons of bags, tons of bottles. So what do you guys think about this?
I think I'm going to need a drink after this show.
jamani, hivi vitu vipo kabisa. Kuna watu kabisa anaambiwa wewe ukienda kulala ulali, you don't sleep flat, ulali flat.
Vipo na vina happen.
You have to go and you have to sit somewhere or put your feet in the water. Jamani, this wealth we keep chasing after wealth that
Lakini vingine
Lakini I know.
not worth it.
it's not witchcraft, Nancy. For example, kama hiyo ambayo hiyo scenario ambayo nawapa sasa hivi haikuwa witchcraft kwa sababu mtu alihama akaacha kila kitu, yani baada ya kuwa discovered of what happened, kama huyu mzee
Yeah. Ilikuwa ni nini?
Akacha
isingekuambiwa kwamba kuna moto, watu wasingejua ndani kuna nini.
jua. Kwa sababu hapanuki, hamna harufu, hamna chochote.
Exactly. Sasa kwenye mtu mwenye kile chumba kilichokuwa na taka zote zile, ukiacha huu wa leo, alivyopata taarifa hiyo ilivyotoka, hakurudi, akasacrifice everything. Now you don't have to be astonished with
Yeah, the
Lakini ndio maana nasema
that.
shame of it.
mimi on a topic we should actually have this topic because Zanzibar nikiendaga na dereva wangu ambao nikienda ambao sio kikazi, huyo dereva ashanihadithia vitu vingi sana. We need to talk more in depth about these things.
Exactly. I think that times you have to discover the Tanzanians and Tanzania in a very despicable way.
True. Yeah.
Now, a man built a house between a border of Tanzania and Kenya. His story imetrend sana this week bila watu kuelewa zaidi of what really really happened.
Nice.
Huyu mtu alikuwa anaishije, alikuwa anafanyaje, but it was just a house ambayo imejengwa kati kati, upande nusu iko upande wa Kenya, nusu iko upande wa Tanzania. Hebu tusikie hii clip kwanza, alafu tutaendelea kudiscuss zaidi.
Mmoja kati ya wakazi ambaye yeye ni mvuvi anaishi katika eneo hili la Jasini anasemaje kuhusiana na ujenzi wa nyumba hii? Chumba kipo katika nchi jirani ya Kenya na sebule ipo nchini Tanzania.
Watu wake tufanye kazi hapa petu kwa amani, tukae tunini, maana kule ni ugenini kwa watu, ushaona. Sasa huwezi kufukuzwa penu ukaenda ugenini kwa watu. Unapofukuzwa kwenu, unapokwenda ugenini kwa watu, na vile vile lazima litakutokea tu, na kule kule utarejeshwa. Sasa ukirejeshwa kule, umetoka kwenu Tanzania umefukuzwa, na kule unapokwenda kufanya kazi ukifukuzwa, utaelekea wapi sasa? Ndipo unapo maisha, unapoona maisha sasa ya uko hatarini ya kuzonga, hujui ufanye nini. Sasa ndipo unapojigeuza nini ukaiba.
Okay, now huyo mshikaji ndo mwenye nyumba yake, na hiyo hapo kwenye background hiyo ndio nyumba yenyewe ambayo watu wamekuwa wakiongelea throughout the whole week. Sasa watu wanajiuliza huyo ana ambition gani au Gani? Yaani sijui anaambiaje ndugu zake kwamba anaishi wapi.
Ah, bibi hapa, I think kwanza, I think number one, the guy is a G. Kwa sababu it takes mtu mwenye hard heart, kwa sababu wakati anajenga unajiuliza kwanza, hawa watu wa nani hii uhamiaji walikuwa wapi? Mpaka anajenga anamaliza nyumba, yani nimekuja kuandika nyumba imeisha.
Lakini nyumba yenyewe nadhani ni ya udongo, si ndio guys?
Nyumba ni nyumba, wakati inajengwa bado si walikuwa wanaona pande zote.
No, I think alikuwa anajaribu kwa kucheki watu watareact vipi.
Kaanza kujenga pande moja, alafu aka extend.
Lakini mpaka, kwenye issue ya mpaka ni ngumu sana kujua the real borderline. I don't know, sidhani kama inakuwa marked kwamba this is the border, hapa ni TZ, hapa
Fair enough.
And apparently this guy
Kenya, sidhani.
Sasa kama ndio hivyo, huyu wamejuaje kwamba amejenga nyumba katikati ya boda?
He knew. Yeah.
If that's the case, how did they find out?
Well, it's something that makes you want to think about it.
Hapo mwangalie, yani anacheka, he looks happy. I think tena he looks very proud of himself. He's proud of the situation.
Yeah, it's quite an amazing, amazing way of going to the limelight, like everybody talking about you.
Maskini wa Mungu, lakini hiyo nyumba lazima itavunjwa kwa upande, kama ni Mtanzania itavunjwa kwa upande wa Kenya labda.
Yeah. But like the feel you get that you are right at the middle of the border. Ukienda kitchen uko TZ, ukienda bedroom uko
Unabadilisha area code ndani ya nyumba yako tu.
yes.
Like
Kwa hiyo it's very, very clever.
But apparently it is very true wanavyosema ni kwamba unajua kila nchi ina rules zake.
Yeah.
ni kweli, lakini kila nchi ina sheria zake.
Sasa ukitaka kuongelea issue ya migoka, unajua Kenya migoka ni kawaida, yani every kuanzia Thursday, Friday, Saturday, Sunday migoka, yani watu hawalali wanakula migoka. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba ikiwefika Thursday, Friday, Saturday, Sunday ana usiku anakuwa bedroom tu, anaendelea na migoka mpaka
Anahama.
You cannot prosecute me.
asubuhi.
I'm within my rights.
Basi, if that's the case, then this guy is a genius.
He's a fisherman.
He's a genius. He's a genius. Yani.
What law have I broken?
Kwa hiyo huku kutokea crisis
Mimi sipo Tanzania bana,
No.
nakimbilia huku.
mimi nipo
Huku
Mimi niko
huko.
kutokea crisis
Kenya.
Mimi nipo Kenya, nipo huko.
ana Now that is all perfect because we've laughed all along. But apparently on Wednesday we had a very sad news where Godzilla, who is a rapper from Tanzania, he actually died age 30. It was quite a sad story, but huyu ndio aliyekuwa Godzilla.
Yeah. Miaka kibao na wapa maarifa, labda ubongo wao unachelewa kupeleka taarifa, labda maneno yangu wataelewa siku nikifa. Mimi ni mfalme, labda nahitaji strong queen.
All right, so that was Godzilla, a very great rapper. Mimi, I was a great fan of Godzilla, to be honest, not just because he's no longer here, but the kind of music that he used to, he made rap sound nice, awesome, fun.
He did. He did.
Yani rap ilikuwa nzuri, ilikuwa tamu, the way akirap unamwona kama Lil Wayne fulani hivi. He was such a great guy in terms of his art as an artist, and watu kwenye msiba wake, they also did the same thing. They were actually celebrating him, if you've been following up.
Yeah. They were celebrating his life. Mimi katika vitu ambavyo sikupendezwa nacho na kilitokea pia labda nianzie Sauti za Busara wana kitu kinaitwa Movers and Shakers ambao mnakaa mnaongea na artist na watu ambao wapo kwenye entertainment industry, mnaongelea vitu tofauti. One of the things inaongelewa ni kwamba wasanii wetu wawe wanathaminika wakati wapo hai.
I hear you.
Tusisubiri mpaka watu waondoke duniani alafu ndo tunaanza kucheza mimbo yao, ndo tunaanza kuwaongelea.
I hear you.
And unfortunately what has happened is after Godzilla passed away, kwenye redio unasikia mimbo yake inachezwa, which I think is hypocritical.
Yes, sir. Ndio.
Ni unafiki. Kwa sababu kwani mimbo yake walikuwa hawana kabla hajafariki?
Walikuwa nazo.
Walikuwa wanayo.
Did. Afu Vanessa, yani appreciation of one's life sio tu kwa wasanii, hata in real terms, yani unaweza kukuta Mtu anakuwepo and then the minute that person dies, yani kuna so much love and adoration.
Kila mtu alikuwa anamjua, alikuwa rafiki yake kila mtu, sijui nini nini.
Umeona? Kwa hiyo yani tukiappreciate watu mapema, mi nadhani tunaweza kabisa tukabadilisha course of someone's life, kwa sababu a good example alikuwa yule nani aliyefariki, yule jamaa aliyefariki, this guy who died a couple of months back, Sam Ukweli.
It's true.
Yeah.
He was really sad towards the end of his life. Hakuweza kuelewa kwa nini the music industry na Watanzania kwa ujumla, kwa nini hatukumembrace mapema. So mi nadhani when we show so much love around, tuna uwezo kabisa wa kubadilisha the course of someone's life, kwa sababu yeah.
Mimi nadhani theme ya Sauti za Busara this week, it's going to play a major, major role kama watu wataifuatilia, kwa sababu ukiangalia artists wengi wanakuwa disappointed because of corruption. And sio kwamba ukishatoka it means corruption is no longer part of you. You started with it, so you'll go ahead with it.
No, it's still there. So unaendelea nayo. Yes, it's true.
Imagine kwenye life kuna kupanda, kuna kushuka. Sasa you have nothing. Who's going to listen to you anymore?
Ndio maana nasema mimi I respect a DJ or a presenter of a music show who says, "Ah, mimi si play mwimbo ule kwa sababu siupendi."
Okay.
That I respect kwa sababu that's personal taste.
Okay. Yeah. Yeah.
It is, yes.
Yeah.
Sio unasema kwamba I'm not playing the music because labda hajanipa kitu au hana faida kwangu au simuelewi tu.
Au simuelewi tu.
That's not fair. Another thing kwenye huu msiba ambao mimi hapa sikupenda ni unfortunately niliona interview hapa juzi kati kuhusu Steve Nyerere, anasema kwamba msiba wake Godzilla ulikuwa sio mkubwa kama msiba wa labda wasanii wengine ambao walifariki.
I think wasanii wapunguze drama.
Nani
They should stop these dramas.
anampa license ya kudetermine
Future za watu.
maisha ya nani yana value zaidi ya maisha ya watu wengine?
Guys, Steve Nyerere likes to run off with his mouth.
Okay, fine.
Alifanya the same with Ommy
Fine.
Basi
Dimpoz, with Nani.
Fine. But okay,
asipewe airtime.
That's something you expect from the guy.
Asipewe airtime because he's speaking nonsense.
people, yeye kama actor na sio actor tu, ni legend comedian. He's been in the industry for a very long time. We want to see you appreciating the rest as how we appreciate.
Mimi simconsider legend anymore.
He is.
So
The things anavyoviongea ni sio mtu ambaye ana experience au ana
I know,
True. I don't see him as
uchungu na industry.
I know.
a legend either, no.
A legend ana uchungu na industry yake.
Ndio, big time.
Yeah, but I think something needs to be done. Sometimes this drama hazisaidii.
Yeah.
We are mourning our loved one. Let us mourn in peace. Let's go for a short break. We'll be right back with more on CapChat Today.
I'm John Barnes from Liverpool Football Club. The hip hop, a hippie, the hip, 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 hip hop. You don't stop the rocking to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. Now what you hear,
I'm watching Sports Gazette. I'm watching Sport Gazette
and you're watching Sports Gazette
with Sebastian.
with Sebastian.
With Sebastian. Peace out.
Yes! And you can also watch Sports Gazette for highlights and interviews regarding sports. Do not miss Sports Gazette every Wednesday at 7 p.m. only on Capital Television.
It's Culinary Delights every Sunday at 7:30 p.m. only on Capital Television. 77.
333.
Okay, here we go. CapChat is back again and now tutaongelea main topic yetu ya siku ambayo ni Valentine's Fever. Unaweza kuongea na sisi kupitia 0677 333 000, 0677 333 000. Tunaongelea homa ya Valentine. Tunajua imepita. Sasa hivi kuna watu inawezekana bado wamenuna.
Kuna watu bado wanakula bata la Valentine. Si juzi tu jamani.
It's still the weekend.
Sawa na walionuna.
Yeah. It's been a long weekend of Valentine for those celebrating.
Mimi nataka kusikia from our wasikilizaji wetu, Valentine wameikula vipi? Ilikuwa siku ya kawaida au ilikuwa siku special?
Yeah. Yeah.
Because mimi hapa na kila mwaka nasema hivi, babangu amezaliwa Valentine's Day.
Really?
Oh.
Lakini
Oh, that is so special.
he is the least romantic person I know.
Oh man, that's nice.
He doesn't have a romantic.
He expects you to give him.
That's what I wanted to say. You celebrate Dad on
So you give him the love.
Yes,
Valentine's Day.
You give him the romance and stuff.
sawa. But
Yeah.
Actually, Vanessa,
how are you born on the most romantic day and then
No, he
that's
hata ukimfanyia, hata ukifanya, ukimwambia, "Dad, let's go out for dinner," yani yeye anakwambia,
deserves to be given.
you go home and cook for him.
"No, it's fine." Hapo sawa, I do that.
Then, okay.
I'll get something that he likes and send it home, because kama this year it happened, it ilikuwa katikati.
Excited.
But fathers don't get excited.
My own father doesn't get excited, but yeah,
Not just for birthdays, but even for Valentine's.
And my dad
sure.
Man needs to be pushed.
says I'm too old for birthdays. I'm too old to be celebrating birthdays, apparently.
There are very few men who actually can like be excited about this.
I hear you.
Mara nyingi inakuwa excited kwa watu ambao maybe wanaanza relationship au maybe ile mwaka wa kwanza wa marriage, so they're celebrating it bado ikiwa mpya mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Twende sasa.
And you know, the truth about love, I don't think there's much excitement. That's what I see. I think there isn't much excitement, meaning that it's more on practicalities, I think.
There's no excitement with love.
Okay.
Maybe because of having a family and etc. So I see it as a practical thing. I don't get excited, Vanessa.
What did you and your hubby do for Valentine's Day?
Okay, now I want to... We went out for dinner and we had cocktails at the end.
See?
So we were excited about it and we planned for it.
Yeah.
And he was romantic. And he made it because it was a special day.
Yeah. Yeah, maybe he was concerned because this year he was in Dar es Salaam, so I don't know. Maybe I should say that.
No, you should take it as romantic.
Exactly.
Yeah.
Okay, fine. Now I want to give you guys this report. Now, this kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 14, yani a week before Valentine's, the demand for gift items like flowers, chocolates, photo frames, soft toys, and souvenirs increase significantly.
Mm. Yeah. And sorry, Adija, to interrupt you. This is ni hapa Tanzania or worldwide?
Worldwide.
Worldwide.
Aha, okay.
The sale of clothes, handbags, wallets, perfumes, cosmetics, footwear has also been trending.
Yeah. Okay.
And demand for roses, again, goes up. Even the price is even untouchable.
Yeah.
To be expected.
Restaurants, cafes, and the confectionaries, number of visitors increase.
Yeah.
Yes.
Kwani siku zote tunakuwaga wapi? Why don't we show the love before that?
Exactly. That is what I'm trying to say. If you're not romantic every day, if you don't send your wifey or your girlfriend flowers labda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi year round, alafu February ndo inakuwa this whole big thing.
Yeah.
What's the point?
Exactly.
It's something that's supposed to be like consistently, consistently you do. Kwa sababu Valentine's Day ni siku ya wapendanao.
Fine.
Mimi actually nasemaga Valentine's Day ni siku ya wapendanao sio tu kwa watu ambao wapo in a relationship.
Yeah.
Yeah.
It's love to your mother, love to your friends.
And it's actually Saint Valentine, right? It's the way it started, it was more like a gap kind of love.
Yes.
Lakini it has been grabbed and commercialized. Kwa hiyo unavyosema Vanessa, it's true. It's about not just romantic love, but all encompassing.
All types, all love in all its forms and shapes, love to your child and whatnot.
Yeah. Yeah. True, true.
Mimi na rafiki,
Although that is a day to mark it.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think that's how we should put it.
yes.
Like it's the climax.
True. Yeah.
Mi na rafiki yangu ambaye lakini hayupo hapa Tanzania. Ni Mtanzania lakini, but the man that she's with, the husband, ni mzungu. Watoto wawili wa mwanzo wa huyo dada sio wa huyo mwanaume. So walivyoanza kuwa na date ilikuwa Valentine's Day, alikuwa anataka kumtoa out, dada ameshajiremba kila kitu. Unajua uzunguni mambo ya babysitter. Babysitter hajatokea.
Mm-hmm.
So the girl, unajua, akajisikia some type of way.
Mm.
You know what the guy did? The guy told hata wale watoto, they were like 6 and 8 at the time, na wao wavae vizuri, waka have dinner chini pale nyumbani wenyewe tu, na akanunua zawadi kwa mama watoto, watoto, kila mtu.
They should go out. Nice. Nice.
So ikawa Valentine's ya wote.
Yeah, that's how it should be.
Great. That's fantastic. So that surely shows us like Sio mpaka mwende dinner at restaurants ama in big hotels.
And
You can just have something beautiful at home. The trending thing, apart from the chocolates, flowers, and the gifts, the color.
Yeah.
Red.
When we went to the restaurant, I even told my husband, I'm still in office work.
Ah, you. Yeah.
So nimetoka job, then we went straight. In the restaurant, I think I was like one of the 10% people ambao hawakuvaa red.
Everybody else was in red.
And I told my husband, I hold on, let me go to the washroom. Please let me put a red lipstick on.
Lipstick. Eh.
Yeah. So you look the part.
Yeah, but that is red supposed to be worn on the Valentine's Day alone?
No, I think because red, if you think of red, red is, first of all, it's a strong color. It
Yes.
It's a
evokes a lot of emotion.
Yeah.
warm color.
And then when I think of the heart, I automatically think that the heart is red, which it is because of all the blood and whatever.
Sure, sure.
Yes, yeah.
So I think there's that correlation. You know, see, binadamu, we're very visual.
Yeah.
We're very visual human beings. So yeah.
It's a striking color.
Valentine's Day utakuta mtu hanywagi wine, lakini Valentine's Day atakunywa wine.
Walau kadogo.
Yeah.
Atakunywa wine.
Lakini this year sijaona kama people are that excited kwa sababu I remember I went to pick something from this shop, walikuwa wameweka two roses pale nje and nobody was paying attention. So I was looking at them thinking, "Oh my, I hope you sell something by evening because they're looking bad."
I think kuna aina ya watu.
Ungeshangaa sana kama ungepita maeneo ya Namanga.
Yeah.
As we were passing by, because we went to Masaki, so when we were passing by ilikuwa tayari imeshafika around saa 3, 3:30.
Ah, yeah.
My dear, watu wako busy wana pack flowers.
Tena wale watu waliosahau kununua vitu, yani hapo ndo
Yani
That's what I wanted to say.
walirudi. Those are the people who forgot.
noma.
Yeah.
Then they were not prepared. Wametoka kazini, they're like, "Da."
Unarudi umenuniwa kwanza, you're like, okay, you're not getting anything today.
That's what I thought. Yeah. Yeah.
Hata dinner I'm not serving, where are my flowers?
Waliochelewa.
Lakini pia I think a lot of Tanzanians hawana hiyo culture.
Okay.
Buying flowers.
Hiyo culture ya kununua flowers.
That's why nasema imagine mpaka saa 3, 3:30 usiku pale watu walikuwa busy wanapack
It's a Western culture. It's Western.
Si amesha realize wife au girlfriend amemind sijamletea flowers.
maua.
Yeah.
Sasa nilikuwa na
I think Tanzanian men don't really place that big of importance. Atakupeleka to eat, atakupeleka for drinks, lakini flowers, it's like out of their minds. Mimi mwenyewe, if I'm going to be honest, yes, flowers are pretty and they're cute to have, but at the end of the day, they'll die.
Yeah. But not into that. You'd rather have a bottle of something.
I'd rather have a hand, not even a bottle, I'd rather have a handbag or a
A bottle of something.
Yeah, something practical.
perfume, something practical, yes.
Yeah.
Something that will last.
Yes, so the flowers become a bonus.
Yeah.
So your package is going to be big.
Lakini unajua yani kwenye
Vanessa ni mjanja, her package is going to be big. Anataka services, anataka kitu ambacho kita last longer, alafu anakuambia bonus iwe ni flowers labda na chocolates.
Whimsical, yes.
kwa sababu like I get what she's saying.
In order of importance.
Yani kitu ukiwa nacho kama like one of those practical things, nadhani the love stays on longer. Ile not love, the sentiment kwamba aliniletea hiki kitu. So it's there, like flowers kesho zimeisha nani zimeisha haribika.
You guys, you're so mean. I love flowers.
I love flowers as well. Like, but it's not
If someone would not take me out for dinner or do anything special for me, but bringing me that bouquet of roses.
Hadija, you love flowers.
okay. No, but in that sense, I understand what you mean, Hadija, because like I would prefer, let's say, to have an indoors dinner, chill session, watch movies, than go to a restaurant.
Okay, that's great. That's fine with me too.
That's fine. So yeah, so in that sense, you can bring flowers.
Yeah.
No, that's why I say your package is bigger. So, Nancy, how would you prefer? Flowers, chocolates, drinks, restaurant, outing?
I love chocolates. I love.
I expected that from you.
Yeah, I'm a chocolate.
You've said this though a lot of times, yeah.
So many times.
Yeah, when I have friends traveling, I always say, "Please bring me chocolates."
So here, maybe you could even ask for a red pair of shoes.
No, chocolates.
Chocolates.
Yes. I pop one in my mouth, I feel so happy.
Me, perfume.
You feel so happy.
That's all my friends who go anywhere that involves them entering a duty free of some sort.
You perfume.
Perfume.
Perfume is number one.
Yeah.
Of course, I love perfume. So, oh my God, my package is getting worse.
See? We're giving each other ideas for next year.
Yeah.
So they better save this. Okay. Kwa hiyo tumeona pia bakers wamefanya kazi kubwa sana. Bakers wamebake, hawajalala.
They haven't been sleeping usiku wa tarehe 15. Most of the bakers ukiwapigia simu saa 5, saa 6 usiku wako macho. And like we have a group of bakers, kila mtu is busy online. Yani hata mtu amesahau recipe fulani anatuma kwenye group like, "Guys, nimesahau," alafu mtu anamjibu hapo hapo.
Yeah.
So did you guys appreciate at least just seeing on maybe on the social pages when they were busy preparing for the Valentines?
Yeah, I did. And I always say kwamba Valentine's the same with red.
Yeah.
It has a correlation with sweet things.
Yeah. Yeah.
Things that are sweet to the palate.
Yeah, absolutely.
And cakes, cookies.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh my God. I don't have a sweet tooth. My sweet tooth is like dark chocolate, like cake and stuff like that.
Yeah.
Yeah.
But I know people about on Valentine's Day, they got cupcakes, they got da da da.
Cookies.
And these are stuff that they booked, like ordered like a week in advance.
Exactly.
And these are girls.
Yeah.
They're like, no, it's not for him, it's for me.
It's for me.
I actually like your friends treating themselves.
Imagine you.
I think it's nice, coming up Valentine and said, okay, I want to buy something sweet for myself.
Yeah, like should you really wait for somebody to give you a present?
No.
No. No. It's good if you get a present.
Okay.
Yes.
It's good if you get flowers, if you get perfume.
It's good, yeah. But let me tell
But I always say you need to spoil yourself first.
True.
Fine, yes.
True. I hear you.
Yeah. Na wanaume wa Kitanzania asilimia kubwa they don't value these things. But imagine, hold on, imagine tayari umeshajiwekea ile culture ya ku celebrate vitu vyako fulani fulani.
Atakununulia pombe. Ndo nimalize.
Yeah.
Amekukuta tayari vitu kama birthdays, I say, yani hiyo it's never missed.
Mm.
Valentines, hata kama huna mpenzi, lakini still you treat yourself well.
Mm.
Hata yeye akija kwenye maisha yako, you also have to run through what you like, kwa sababu that's your lifestyle.
Yes. Yes. Yes.
Yani hata kama hataleta atakuwa surprised akifika anakuta everything is there and you brought absolutely nothing. Ndio pale unaporudi kwenda kununua maua usiku.
100%. And hiyo I think ni mistake watu wengi wana make when they get into relationships.
Mm-hmm.
Wana get into relationships afu wanamkuta mtu yupo A. Mimi I usually say when somebody shows you who you are, who they are, believe them. They're not going to miraculously change next year or in 5 years.
Change.
5 years unakuja kulalamika vitu ambavyo uliviona na ulikuwa unaishi navyo tangu you're dating boyfriend and girlfriend.
Tangu mwanzo. Yeah.
And it's the same as this.
Mm.
5 years from now, your husband anasema, "Ah, haya mambo ya Valentine's vipi?"
Nimepitwa na wakati.
When you met me, I was treating myself on Valentine's Day. Now there's two of us, so we treat ourselves on Valentine's Day.
But then again on that, mi nadhani kwa wanaume wetu wa Kiafrika, we expect too much from them. Nadhani it's some sort of imposition
Wait,
We need,
kwamba kama
are you saying we expect too much from them?
yes, we expect too much from them because this is a Western culture.
There's no such thing. There's no such thing.
Vanessa, this is a Western culture.
There is no such thing.
Hii ni culture ya kule nje.
There is no siku ya wapendanao.
Ni culture, no, but like chocolate,
There's no such thing.
okay.
flowers, candy, that's so Western.
Fine, Nancy, we understand you.
You see, even our director in the background is busy saying asante Nancy.
We understand you.
Hapana. If you love
No, what I mean is, it's a Western culture, it's a Western culture. There's no two ways about it. It's something ilitoka kule nje, wamekuja sasa tunataka wanaume wetu watulete
Okay, fine.
aya.
flowers and candy.
Hapo subiri.
Guys, nyinyi mfanye the way you like it.
I think Nancy, what sasa hapo ndo ambako I think tunakosea au sisi hapa tunaenda kushoto kulia.
No, okay.
One second, let me say this. Valentine's Day, mimi ndo maana tulikuwa tunasema na Hadija, hata wewe you agree kwamba it's something that it should not just be Valentine's Day ndo unafanya romantic things for your partner.
Yes. Yeah.
Wanaume wa Kiafrika wengi, if you don't show them you need romance, they will never give it to you.
It should be year round. Yes.
Nancy, listen up to me. Let's go for a break.
It's something, it's not about asking for too much tunawaonea.
We'll be back. Hold on. Vanessa, tutaongelea hiyo Western culture with African men.
Okay. I like that.
Tutaongelea hiyo. Keep
Thank you.
Before you, it's not about Western culture, it's about showing your partner what you need to make you
on watching Capital.
Okay.
happy.
Okay, we get it.
We'll be right back.
Now let's go for a very quick break. We'll be back with hashtag +255.
Karen, tell us, how has it been going at this year's festival?
Well, the turnout, Vanessa, is amazing as it is.
Thomas, hello.
Nice to be there with you.
What is the purpose of this meeting and who will be in attendance?
Talking about how African countries can stop relying to a large extent on.
We are definitely seeing a lot of deeply political films, either directly treating a political issue or with a political subtext.
Don't miss the live special report between Capital Television and Deutsche Welle Television at 9:30 p.m.
Hashtag +255. Join us as we discover Tanzania and Tanzanians. Today we are talking about shikamoo. This is a greeting ambayo Watanzania wengi tunapeana, na hii shikamoo haitoki tu hivi hivi. Shikamoo, it's a greeting ambayo inatoka kutokana na umri, rika, mkubwa kwa mdogo, mdogo na mkubwa, hivyo kuna stages, kuna status. We need to know much about this.
Yes.
Vanessa, mbona unaanza kucheka?
Because, okay, there's a bit of a backstory to this. Mimi, the first time I found out maana
Yeah.
Yes.
ya shikamoo, nilishtuka kidogo. Nikaja ofisini nikawauliza wote, "Did you guys know that shikamoo means nashika miguu yako?"
Ndio.
And then I was like, "Hold up, hold up, hold up. Na kuamkia na kuonyesha kwamba nakuheshimu.
Yeah. Come on.
Hiyo shika miguu yako imetokea wapi?
But nashika miguu yako, it's a bit like too much. Nitashika miguu ya wazazi wangu, but some random older person, me saying shikamoo means I'm touching your legs, it's a bit."
No way. And like, Vanessa, that goes back to, I think, pre-independence era. I remember, like, how servants used to be treated. Man, it's like they were worshiping their masters. So I can actually, when you are talking, Vanessa, nilikuwa nafikiria Zanzibar, how it was and etc. Naona kabisa yule master alivyokuwa anakuwa treated na this servant. So I can literally see the guy, yani shikamoo akamshika kabisa na miguu.
Okay, that's okay, fine.
That's what I'm saying, it's offensive.
But Nancy, wewe shikamoo kwako umekuwa vipi naye mpaka sasa?
Mimi shikamoo ni kitu ambacho nimezoea kuwasalimia wakubwa zangu and the people I respect.
Na unasalimiaje?
Na siku hivyo hivyo shikamoo.
Okay.
There's no two ways about it. Hivyo hivyo shikamoo.
Okay.
Lakini sijawahi kufikiria kama Vanessa alivyoweza kutuambia alirudi akauliza.
Oh, okay, fine.
Kwa hiyo sikuwa anajua ile meaning nyuma yake. Kwa hiyo unaanza sasa hivi kujiuliza hivi ni hiki kitu nasema maana yake nini?
Okay, ngoja tusikilize.
So you're worshiping random old people.
Let's wind up and ngoja tulete huyu mzee hapa atusaidie kuhusiana na neno shikamoo, maana yake na thamani yake.
Shikamoo kwa sasa ni salamu ambayo mtu huweze kumpa mtu unayemheshimu, ambayo aidha kakuzidi umri, hasa aliyekuzidi umri ambayo unamheshimu, unaambia shikamoo. Lakini historia inasema kwamba shikamoo ni neno lililokuja kubadilika, lilianza kwa neno shika mguu na kushika mguu, which means yani unajishusha, yani unamshika mtu mguu kwa kumheshimu. Na actually kwa wakati huo inasemekana kwamba ilikuwa ni salamu ya watumwa kwa mabwana zao yani. Kwa wanawake ilikuwa mara nyingi akitoa shikamoo kwa mtu ambaye amemzidi, na hasa kama ni mwanaume lazima apige magoti. Kwa wanaume shikamoo kwa sisi wengine sio kuwa ni kwamba wakati unamweleza nani, unamwamkia mtu kuonyesha kwamba unamheshimu, mara nyingi ulikuwa unaweza ukaweka na sifa za shikamoo mzee, shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo. Lakini ilikuwa na unaonyesha hata sura inatakiwa ionyeshe kwamba kweli unamheshimu ule mtu na unahitaji baraka zake, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba ukisema shikamoo akikujibu pia unapata baraka.
Sasa hiyo ndio maana halisi ya shikamoo, na sio kwamba unaweza tu kaamua kumwambia mtu shikamoo au shikao au karusha tu shikao.
Hapo watoto siku hizi wana makusudi.
I used to, no, I used to do that. Sorry, tena mimi ninakubali, I accept. Mimi, if there was a mkubwa ambaye I didn't like, I will go around that room, shikamoo, and I'll do the shikamoo, shikamoo, then shikamoo.
Shikamo.
Shikamoo.
Shikamo. Okay.
It's the truth.
Sawa, sawa, sawa,
You shorten it.
It's the truth.
sawa. Kwa hiyo value hiyo ndio thamani ya shikamoo. Yaani unatamka shikamoo, sio shikao wala shikano vyovyote vile. Let's go for a very short break tuone memes zetu and laugh more.
Yeah.
Hamna break.
Okay. Leo muda wetu umekuwa mchache sana. Let's take on the very first meme.
Huyu kweli ameamua. Kwenye traffic spot mkono upo nje, anasoma, sijui anajibu message.
Oh my God, Lord. Yani huko nje kabisa, yani hata huwezi muona.
Man.
Unaweza ukahisi labda anajaribu kuwasiliana na mtu driver mwenzie pembeni au nyuma au nini, kumbe yuko huku
Yeah.
Yani
kabisa anamalizia kusoma, sijui kutuma SMS, sijui kujibu.
lakini unajua watu wapo very creative na cheating. Ah, yeah.
Too much secrecy.
People are so creative with cheating.
Yeah.
Unaona kama huyo traffic stop, mkono upo huku.
Anaendelea. Wewe unajua tu tumesimama kwa muda tutaendelea, kumbe yeye mambo yanaendelea.
Ana make other plans huku. Nilitegemea kukuona saa 12,
Yuko well advanced.
Let's postpone it.
lakini foleni imekuwa nzito sana mpaka nimshushe nyumbani, labda kwenye saa 2 ndo tutaonana.
Yeah. Oh my goodness, unaweza ukaua mtu.
Oh man.
Okay, let's take on the next meme. Utasikia, oh, nikifa nikazikwe Tukuyu. Nauli umeacha. Wewe unatoa demand upelekwe mbali, nauli yenyewe hujaacha.
Tukuyu is far, man.
Tunakupeleka. Ndio hicho ninachosema kwa kina Ambokile Mwakasanga.
And that's, believe me, I know it's far. Nani hii Tulia Traditional Dancers Festival.
Yeah, Tulia Exen, yeah. Yeah.
Kwanza nashukuru Mungu kwamba walinipeleka kwa ndege mpaka airport. Alafu sasa the drive from Mbeya Airport to Tukuyu, it's
How many hours?
How many hours?
like almost an hour 40 minutes, kwa sababu kuna foleni mbaya kwanza pale Mbeya town, ukiikuta inaweza ikakuchanganya akili.
Mm. Really?
But the drive to Tukuyu is beautiful.
Yeah. Okay.
Okay.
It's hills and greenery and
Sasa
Nice.
scenic.
imagine mtu anataka kupelekwa huko.
Meaning basi kutoka Dar es Salaam mpaka Tukuyu, that's over 16 hours drive, if not 15 hour drive from Dar to there.
Yeah. Yeah.
Hapana, acha nauli.
Next time kwa kweli demand zote zinaangalia.
Tena acha nauli ya ndege na tunaomba. Ambokile. Editor, tunaomba uache nauli ya ndege. Sawa.
Tusumbue kwenda Mbeya. Okay, let's take on the next one. Okay, when your girlfriend thinks she's done something wrong, but the real problem is Yanga. Oh my God.
I don't like this.
Oh my God. Mimi, my husband is supporting Yanga.
And you are?
Yesterday nilikuwa naambia tena tukaangalia mpira wa taifa. I say ali riot vibaya mno.
Aligoma.
Yaani kabisa.
Kwa nini? Mbona alikuwa hana hata faith ya kwamba tunaweza tukashinda?
Yaani hakuwa na faith kabisa, alikuwa anajua kwamba hapa mambo hayatakuwa mazuri.
Mm-hmm.
But we went to watch the football together, the match, we went to watch the match together. Ila wakati wa kurudi kwa kweli mood tulienda nao na kurudi nao zilikuwa tofauti.
Lakini this is the thing. Okay, yani hapa mimi hapa nasema kutoka moyoni. Mimi I'm a fan of basketball, I'm a fan of soccer, I'm a Manchester United fan.
Mm-hmm.
I've been a Yanga fan for many years.
Yeah. Mm-hmm.
Sijawahi kuconsider kuitelekeza Manchester United, lakini Yanga da.
Hang in there.
Simba sasa hivi it looks like it's a hype, yani it's
It's hype iko hapo
Mm.
a vibe.
yani. Yeah.
Lakini bado I'm holding on, Yanga.
It's like anything.
I'm holding on. I have faith.
Come on, join us.
I have faith.
Join us. Tutakuletea nani jersey on Monday.
Unaona, I'm getting weak.
Nancy.
Nah.
Yanga other fans, mimi ninakuwa weak hapa. Yani mnanisikitisha sana. Alafu nikiangalia upande wa Simba, yani kuna lituation.
We had a bad season, Yanga. I'm a Yanga fan. I'm a Yanga fan.
Oh my gosh.
My dad is a Yanga fan. The entire family is a Yanga fan. So I'm sure we will resurrect from this.
Okay. Ila hizo stress za mpira.
Ah.
Stress ni kubwa sana yani. Too much stress.
Yo, watu wana, I think sports fans ni watu ambao wana OCD tendencies kwa sababu ni usiongee na mimi.
Mm-hmm. Mm.
Usiongee na mimi. Da, da, da. Naangalia tu nani.
Okay, watu wanafanya mambo ya ajabu, wanaweka bondi mpaka wake zao, mpaka watoto wao,
Yeah. Yeah. Yeah.
Mina
kwa ajili ya betting za vitu kama hizi.
hizo ni addiction sasa hizo. That's betting is betting.
It goes deeper than that, I think.
Ila
Ukiangalia the two teams, Simba and Yanga, yani we've always like, yeah, sana, sana, sana.
For years, tangia mtoto, they've always had a
na ukiangalia vile ambavyo watu mimi nasema wana celebrate kwa sababu it's like one day ambayo mji mzima au nchi nzima inasimama.
Yeah, ambayo either you're Yanga or you're Simba.
The whole country inasimama hivi kwa ile lisali moja, yani sio
It's true actually. Yeah.
Yeah.
lisali moja, the whole day, yani kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Yeah.
Kesho yake ndo kidogo.
I've known of people.
Anywhere you go utasikia watu wanaongelea Simba na Yanga.
I know.
Leo tunawafunga, hapana, leo da.
I know.
It's true.
I remember this time I saw this lady, she's a Simba Sports fan. Yani asubuhi ile saa 1, I think I was going to church, yuko tayari na vuvuzela lake, amesha kunywa bia zake mbili. The match is at 4, saa 10 jioni, kashajiandaa. I was like, this is something else.
Sasa, yeah, okay, let's take on the last meme.
Why?
Whites, I landed safe in Dubai. Blacks, hashtag Dubai things, hashtag Dubai was never ready, hashtag haters gonna hate, hashtag mama I made it.
This is true. This is true. Hata I'm sorry. Yani tena nawapa mfano halisia. Sisi Africans sometimes we do the most. I have a person I know ambaye alitoka flight kutoka Nairobi kuja Dar es Salaam airport, anakwambia I'm so jet lagged.
Only that.
Yeah, it's hardly an hour.
How?
Yeah, it's maybe an hour, yes.
Kenya, Tanzania, jet lag.
Yeah.
Hapo tu.
Jet lag ya nini sasa hapo?
Hapo na amepost kabisa #jetlagged.
Jet lag inatoka wapi? Na alijipost probably akiwa pale Jomo Kenyatta anananilia.
Imagine just our business class.
The thing is, labda kuna shida,
Imagine our business class.
labda hata hajui jet lag ni nini. Anasikiaga watu wakitoka zile long haul international flight.
Ah, I'm jet lag, I'm jet lag.
Yes, I love jet lag ni nini? Nadhani tu ni kupanda ndege kutoka hapa kama unaenda Mabibo pale kununua matunda.
Tuache kuiga ise. Ai ai ai.
Lakini yani saa nyingine unaweza ukakuta hata mtu kama huyo si mara ya kwanza kwenda Dubai.
Terminology thing. Umeona eh?
Unaweza kukuta si mara ya kwanza, lakini bado.
Lakini bado ulimbukeni.
Ni ulimbukeni, I agree with you,
Ulimbukeni.
Lakini huu unatoka wapi?
Vanessa.
Umeanza kwa superstars wetu. Yani wao wakisafiri it's like the in thing. Yani mtajua tu.
Ah, lakini kuna tofauti.
Ukiangalia kwenye social media.
Kuna tofauti ya some of our celebrities wanavyosafiri. Sawa, watapost pictures yupo huku yuko hapa, lakini chini kwenye caption it's like something simple, sio something complicated.
Yeah. I hear you. Yeah.
Lakini kuna wale wetu ambao da,
But when they started, the excitement was the same.
of course, silikuwa ushamba, sasa hivi wameanza kuzoea.
Then later on, watu wanajikuta wanabadilika, wanaanza kuzoea mazingira na nini.
So wamezoea.
Yeah, big time.
Sasa imagine the next day Ambokile anaenda Dubai.
Hata mimi subiri sasa hivi.
Wanyakyusa wote watajua.
Nikipata likizo ngoja nitafute sehemu ambayo sijawahi kwenda, alafu naanza kuwapostia kwa ajili yao.
Tupostie, we can't wait for that.
Yeah, I'll be that black.
Thank you so much, guys. It was a great company to have you all today on the program. Nancy Masengo, Vanessa Victor, it's been all ladies tonight. I'm Khadija Zimbwe.
Yeah.
Please keep on watching Capital TV. This was Captured. Don't miss next program. Until then, it's goodbye for now.